Vipi, karibu sana. Ni matumaini yangu makubwa kabisa ya kwamba uko poa. Hii ni time nyingine tena tuendelee kufahamishana stori zote kali ambazo zina trend kwenye social media, lakini pia kubwa ikiwa ni ngoma mpya ya Nay wa Mitego Wapi Huko. Imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo kwa sasa Kenya inazungumziwa kinoma noma, huku Wakenya wengi zaidi wakizani kwamba Nay wa Mitego hii ngoma akawaimbia wao, wengine wakisema kwamba hii ni diss song kwa Wakenya, lakini pia wengine wakisema kwamba Nay wa Mitego alichokiimba ni uhalisia wa maisha ya nchi zote mbili, yani Kenya pamoja na Tanzania. Lakini pia sio hivyo tu, bali nchi nyingi sana za Afrika wana maisha ambayo Nay wa Mitego ameyaimba. Ngoma inaitwa Wapi Huko wa Kenya, wanadai kwamba ngoma hii Nay wa Mitego kawaimbia wao. Ukiangalia ni moja kati ya stori kubwa sana kwa Kenya, wengi wakidai kwamba hii ngoma ni ngoma ambayo Nay wa Mitego ameimba kwa ajili ya Wakenya. Sasa ukisikiliza vizuri hii ngoma ya Nay wa Mitego, kuna baadhi ya mistari ambayo ukisikiliza tu utajua kwamba Nay wa Mitego kawaimbia nchi gani, ingawa hajataja jina la nchi hata moja. Ye kaimbia nchi fulani ambayo ni ya kufikirika, lakini Wakenya kwenye hiyo nchi ya kufikirika wamejiweka wao kwamba hii ngoma ni ya kwao. Nay wa Mitego ukimsikiliza anasema kwamba kwenye hii ngoma yake alisafiri kidogo kwenda ughaibuni, au sio? So amerejea. Sasa wale wenzangu na mimi mnaweza mkaniambia kwamba Kenya ni ughaibuni kama Nay wa Mitego jinsi ambavyo anaimba, anasema kwamba alisafiri kidogo kwenda ughaibuni. Sasa Kenya unadhani ni ughaibuni kwamba Nay wa Mitego alisafiri Tanzania akaenda Kenya? Hapa ni mwanzoni kabisa mwa ngoma yake anasema alisafiri kidogo kwenda ughaibuni. Je, Kenya ni ughaibuni? Na ni sehemu ya kwanza kabisa ambapo Nay wa Mitego amefungua ngoma yake, au sio? Nay wa Mitego anasema kwamba alikotoka ni nchi ya kipekee, yani huko ughaibuni, kwamba alikotoka yeye ni nchi ya kipekee sana. Anakuambia kwamba pombe iko bei chini sana, lakini chakula kiko bei ghali sana, hiyo nchi ambayo yeye ametoka. Nay wa Mitego anasema tena kwamba hiyo nchi bana, uchumi wao ni tafulani. Umeona, yani ni nchi fulani ambayo uchumi wao ni tafulani, lakini anakuambia mambo ni mengi sana, muda wa kazi, umeme haupatikani. Tukija kwenye ishu ya umeme kwa Tanzania, tunaona ni ishu ambayo inazungumzwa kila siku. Umeme umekuwa kama ni wa mgao, watu wanazungumza kila siku, lakini still bado Wakenya wanasema kwamba hii ngoma ni yao. Nay wa Mitego anasema kwamba soka lao limechanganywa na siasa, linachosha. Yani soka, mpira umechanganywa na siasa, and of course hii issue inachosha. Je, Wakenya mnakubali kwamba soka lenu limechanganywa na siasa? Je, Wakenya mnakubali kwamba nchi yenu na uchumi tafulani, muda wa kazi umeme unakuwa haupatikani? Ebana, Nay wa Mitego hajaishia hapo, anakuambia bwana, kwenye hiyo nchi aliyotoka ni rahisi sana kupata ngono kuliko kupata chakula. Yani kupata ngono it is very easy kuliko kupata msosi, yani ngono inapatikana kiurahisi zaidi. Wakenya tuambieni hapa kwenye comment section, je, Kenya ni rahisi kupata ngono kuliko kupata chakula? Kwa sababu hii ngoma mmeivaa, mnasema ni ngoma yenu. Sasa tukichambua hii mistari, kwa Kenya ni rahisi mno kupata ngono kuliko kupata chakula? Mtuambie hapa kwenye comment section. Nay wa Mitego anasema kwamba kuna wasomi wengi hakuna ajira, wanazurura, kwamba watu ambao wamesoma wenye visomo, elimu ambayo wameipata hawana sehemu ya kuipeleka kuitumia, lakini ni wamesoma na ni wapo wengi sana, lakini swala la ajira ni hakuna, wanazurura. Sasa ukiangalia hapa kwa Tanzania lakini pia kwa Kenya, naliacha kwako, tuachie maoni yako. Je, Kenya kuna wasomi wengi hakuna ajira, wanazurura tu? Na Tanzania pia ni ipo hivyo, kwa sababu Nay wa Mitego hajataja nchi ambayo alikuwepo, yani huko ughaibuni hajataja jina la nchi. So kama ni Tanzania unahisi kwamba Nay wa Mitego kawaimbia nyie, lakini pia Wakenya ambao wanasema kwamba hii ngoma imetugusa 90% sisi wa Kenya. So pia una nafasi ya kuacha maoni yako hapa kwamba wasomi ni wengi hakuna ajira, na kitu ambacho wanakifanya ni kuzurura pekee.
Nay wa Mitego anasema kwamba hiyo nchi bana, kuna mastaa wa kike na mastaa wa kiume, lakini mastaa wa kike sura zao ni nzuri, lakini tabia zao ni paka shume. And then Nay wa Mitego anasema 90% kazi yao wanajiuza, yani hao mastaa. Sasa Kenya mnakubali kwamba 90% ya mastaa wa kike kutoka Kenya tabia zao ni paka shume, lakini pia 90% ya hao warembo wanajiuza. And of course kwa Bongo pia unaweza ukatuambia hapa kwamba 90% ya warembo kutoka Bongo wanajiuza. Sasa hapa Nay wa Mitego anatuambia kwamba mastaa wa kiume amemaliza kuwachambua mastaa wa kike. Anakuambia kwamba mastaa wa kiume ni waongo kinoma noma, halafu anasema wabongo wakasome, kwamba katika hiyo nchi ambayo ametoka ya ughaibuni mastaa wa kiume ni waongo kinoma noma, lakini pia licha ya kwamba ni waongo kinoma noma, amewaondoa wabongo. Anasema kwamba wabongo wakasome, kwamba hiyo nchi ambayo alikuwepo, huenda tunapata jibu sasa kwamba sio, yani sio Bongo, yani nchi ambayo anaizungumzia sio Tanzania, kwa sababu kwenye huu mstari anasema kwamba mastaa wa kiume ni waongo kinoma noma, wabongo wakasome. So it means kwamba Nay wa Mitego hakuwepo Bongo na wala hii ngoma haizungumzii Bongo, kwamba anazungumzia nchi fulani tofauti na Tanzania. So anasema hapa kwamba mastaa wa kiume ni waongo kinoma noma, yani ni waongo vibaya mno, na wabongo wakasome. Sasa Wakenya ambao wanasema hii ngoma ni yao, ni kweli kwamba mastaa wa kiume kutoka Kenya ni waongo kinoma noma, mastaa wa Bongo wakasome? Tuachie maoni yako hapo kwenye comment section. Nay wa Mitego anasema kwamba ukiangalia maisha yao ya mitandaoni wanaishi maisha ya kifahari sana, lakini ukija kucheki maisha yao halisi wana njaa kali kinoma noma. Nay wa Mitego anasema kwamba tembea uone watu wako very serious, and of course hapa Nay wa Mitego anasema kwamba kuna mademu wapo very fast, yani demu unamtongoza leo na gesi inaisha leo, yani watu wako very serious. Demu unamtongoza leo na gesi inaisha leo, lakini pia kabla hujakaa vizuri, huyo huyo demu ambaye alikwambia gesi inaisha leo anakuambia kwamba na kodi pia imeisha leo. Hiyo ndo nchi ambayo Nay wa Mitego anaizungumzia na ndo nchi ambayo anasema ametoka, au sio? Nay wa Mitego hapa anakuambia kwamba huyo mrembo ambaye umemtongoza leo, yes, umemtongoza tu leo, anakuambia kodi inaisha leo, gesi imeisha leo, lakini bado huyo mrembo pia anakuambia kwamba oh baby, mchezo mwenzio sijalipa leo. So hao ndo warembo ambao amekutana nao huko, and of course anasema ameona mambo mengi sana kwenye hiyo nchi na yote atayasema. Na ukiangalia kwenye chorus wanasema bora sisi tuna afadhali kuliko wao, wananchi hawasikilizwi. Lakini Nay anasema wapi huko, anahoji kwamba hiyo ni nchi wapi, vijana wapo kibao hawana ajira, lakini pia masingle mothers wapo kibao, au sio? Sasa tuishie hapa, then tutarudi kwenye vesi ya pili, Nay wa Mitego akiendelea kuichambua hiyo nchi. Hii ni part 1, tunakuja part 2, lakini Wakenya mtuambie unadhani hii nchi ambayo Nay wa Mitego anaizungumzia ni Kenya? So drop your comment hapo, bado tupo sana na tunaendelea kuichambua hii ngoma na kuangalia, na tumeona kwenye mstari mmojawapo kwenye hii ngoma Nay wa Mitego amesema kwamba mastaa wa kiume ni waongo kinoma noma, wabongo wakasome. So it means kwamba hii ngoma hajawaimbia Tanzania. Mastaa wa kiume wakasome, kwamba mastaa wa huko ambao wametoka ni waongo kinoma, afu mastaa wa bongo wakasome. So it means hii ngoma akawaimbia nchi fulani. So share na sisi maoni yako, and of course bado tupo hapa. Hii ni Tube Yako Media.